Nimefurahi kuona muda mrefu sana ulikuwa machimboni, sijui. Hebu tuambie kitu gani ambacho Mungu amefanya kwako. Ya Yesu Wezekana.
Nuru kwa munguinawezekana. Mimi nimekuja kutoa ushuhuda wangu kwa kweli. Nilikujaga mwaka jana. Nilipokuja mwaka jana shida yangu kupata mtoto. Nilipokuja baba aliponiombea, nimekaa nimeshika ujauzito. Kwa kweli toka niliposhika ujauzito sijawahi kuja hapa. Nimekaa mpaka miezi 9 imefika. Ilipofika miezi 9 nimepelekwa hospitali. Kupelekwa kule hospitali, yani makuta zangu wote. Lakini mimi Mungu kanifanyia muujiza, mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kabisa. Nimewacha yani wote. Nilipofika pale, nilipoingia kwenye chumba kile cha kujifungua, nisi kasema huwezi kujifungua hivi hivi kawaida, inatakiwa afanyeje tumchane. Mimi ndio nasema yeye Mungu, naomba unisaidie, sitaki mimi kuchanwa, Mungu nifanyie muujiza. Kwa kweli nimejifungua salama kabisa na mtoto wangu yupo vizuri.
Pigie Bwana Yesu makofi. Hebu lete mtoto wake hapa. Ana haki ya kulia, alinisumbua sana. Bwana Yesu sana. Afu bonge kweli yani, afu mwembamba. Bwana Yesu sana. Kuna wakati kama baba, hivi kweli mimi napata mtoto? Hivi kweli nitakupata mtoto kweli? Akirudi nyumbani, mume wake ni shida pia, ulikuwa wapi? Kuja hapa alikuwa anakuja kwa kujiiba ili aweze kupata mtoto. Unakata na mtoto wake, mume wake ajui ameenda wapi, lakini yuko hapa anatafuta mtoto. Alisumbua sana. Alisumbua kwa sababu kuna wakati ifika ilikuwa anakata tamaa kabisa. Kamuokoa pia na operation. Sema kwamunguinawezekana.